Una cha kuniuliza bwana?
Ya kuuliza.
Mm.
Labda kwanza kidogo. Mm.
Kama una swali niulize, kama huna
Nikuulize mimi.
Ya, uniulize wewe.
Eh, niko pamoja tunawasiliana mara kwa mara.
Haya, wanaanza kuniuliza.
Bwana, mimi kwa nauliza kwa sababu nimeona pale, naona kwamba mstari mmoja control, ule wa mwingine haujasoma, lakini kwenye vipimo vingine nilikuwa nasoma, sijui kwa nini.
Tatizo ni kitu kimoja. Labda nikuulize wewe sasa, sijui unafanya kazi hospitali au unafanya kazi kwenye pharmacy hospitali?
Ndio.
Hospitali kabisa.
Hospitali.
Eh, serikali.
Sasa wewe ndio mzuri wa kuuliza. Halo, salamu, nivumilie kidogo, nina kazi ya watu mkononi.
Katambo.
Unaona, naamini utasoma vizuri hichi kipimo kwa sababu kizungu utakuwa unajua. Vipimo mnavyowapima hawa wagonjwa, mnawapima kwa aina ngapi ya vipimo?
Tuna aina hizo ziko mbili, ile yani kuna Bioline pamoja na Uni-Gold. Kuna kipindi nikutumia, si ulikiona kile?
Okay, Bioline inapima nini na nini?
Bioline tunapima ile kipimo cha kwanza kwa ajili ya kuangalia VVU.
Ah, swali langu ni hivi, Bioline unapima nini na nini? Kinapima nini na nini?
Kupima kwa namna yani kinapima nini na nini?
Yeah. Halo, nipe dakika 10 tu, kuna kazi naifanya mkononi.
Tuna
Ninachokiona mimi ambako kweli mnaumiza watu sana, mnaumiza watu sana. Kile kipimo kinapima infection yoyote ile ina react pale, na mtu akishaanza kula ARV lazima ule mstari wa kwanza utakuwa mwekundu au mweusi, ule wa mwisho unakuwa mwekundu. Ni zile chemical tu. Sasa unaweza ukamuumiza mtu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Hilo la kwanza, lakini la pili, ile Uni-Gold ziko aina mbili. Kuna aina ya kwanza zote ziko same na lazima upime mara mbili ili uweze kupata negative au positive.
Ndio.
Nyie mnachokifanya, kila anayekuja mnasema mnathibitisha, mnapima. Na ukitaka kufanya research hilo ni kuelekeze tu kidogo, wewe chukua vile vipimo. Sasa hivi sidhani kama unaweza ukapata nguvu hiyo.
Mm.
Unachukua vipimo zaidi ya vitatu au vinne, majibu hayawezi yakawa sawa. Sasa ushauri wangu mimi, unachukua kampuni mbili au tatu za vipimo, unaweka damu. Kampuni yenye vipimo viwili ikatoa majibu same, huyo mtu ana shida. Sijui inaeleweka.
Nakuelewa vizuri.
Sasa swali lingine, Mimi nacho kwa huyu Subiri, si kuwa na tukote au damu yako kipimo chako una haraka gani?
Nikamata niangalie. Ah, sawa.
Sio na haraka. Mimi nachosema kwa huyu bwana, kama ugonjwa upo ni 1%. Kwa hiyo nampeleka kwenye kipindi cha miezi 3, atumie dawa mara moja kwa muda wa miezi 3, afu apimwe tena. Zaidi ya hapo sina swali. Kama unalo swali niulize, kama huna.
Nikuulize kitu kimoja kwa upande wa vipimo hivi hivi, maana kweli vipimo tulivyo navyo kama ulivyosema, tunawapeleka kwa ajili ya kudhibitisha tu kwamba nani, kama ulivyosema labda kujaribu hivi vipimo, mbona havina vinapatikana?
Sasa mimi navipata wapi? Si vinapatikana, ndio maana mimi ninacho. Ina maana ingekuwa vipatikani, ina maana mimi singevipata.
Kuuzwa vinauzwaje?
Si hiyo bei ambayo nimekuambia.